Nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, zikipanda ni mwage ladhi. Harmonize alisema hivi, jamani, nikilewa nitaongea, alivyotoa Dear Ex. Sasa juzi, sijui ilikuwa jana, maana nilikuwa naumuuma jana, sikufuatilia ubuyu. Hebu ngoja nichambe koo kwanza. Kazi na dawa. Kajala aliita press ya waandishi wa habari. Baadhi ya maswali waliomuuliza majibu yake yalikuwa hivi: hivi mnadhani kwamba mimi nimekonda? Mnavyoniona nyewe nimekonda? Nimekonda kwa sababu kwenye ngoma ya Harmonize alisema unakonda, sijui unafanya nini, una stress. Akasemaje, kwani Harmonize ndio mwanaume wa kwanza mimi kumpenda? Mimi sijakonda isipokuwa nafanya mazoezi. Sawa, hapa tukapaelewa. Baadaye bwana aliongea mambo mengi hapa kati, akasema Harmonize aseme sehemu alipomfumania, akasema mpaka swala la Angela. Sasa mambo leo ni mengi, ukizima data dakika 10 unakuta jamani Instagram ishachachuka. Wekeni mabando ya kutosha wambea wenzangu. Sasa bwana Harmonize leo ameandika barua, amemjibu, ameandika barua refu sana kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story ameandika hivi, tafuta mzee mwenzio, tafuta mzee mwenzio, tafuta amesema hivi, tafuta bwana mzee mwenzio, hata kibabu ambacho ni kimganga cha kienyeji tafuta, acha kuhangaika na watoto wadogo kwenye mitandao. Nadhani anajipa moyo kwamba ipo siku atakuta bango, mfano posta, sijui wapi limeandikwa hivi, take me back, take me back. Kiingereza hiko. Okay, hiyo imeisha bwana. Aliandika virefu sana, nimesoma vichache. Lakini Paula naye hajakubali, akaja kumjibu kwa nini amsemee mama yake. Akaandika hivi, kwa sababu humo amemtaja na Paula. Paula ameandika hivi, kijana endelea kuwa mvuta bangi, endelea kulewa na kuvuta bangi. Sasa sitaki, achana na mimi kabisa, la sivyo nitakudhalilisha, nitakudhalilisha. Nina mambo yako mengi ambayo nayajua. Endelea hiyo ligi uliolianzisha wewe na huyo mwenzako, endelea naye, lakini mimi usiniweke please, nitakuchafua zaidi, nitakuchafua. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Wewe mvuta bangi, mdomo wako si unavutia bangi, lakini mimi bangi navutia huku huko nyuma. Paula alivyokuwa Paula ndo kaandika hivyo bwana. Comment zimekuwa ni nyingi, watu wamecomment sana, mtoto mdogo unawezaje kuongea kitu kama hicho? Basi bwana Harmonize hakukaa kimya, akaja akamjibu Paula. Aha, Dapau, hata mawigi na pizza ulizokuwa unaletewa pale kwa bibi yako umezisahau nazo mpaka useme hakuna kitu ambacho mmekipata kwangu. Ameandika mambo marefu hapa. Sasa mimi nakuja bana, hili ligi ni zito. Harmonize amesema kwa huyo nani Paula amesema kwamba atavujisha, atamchafua zaidi alivyomchafua. Harmonize akasema hivi, huna cha kunichafua. Kama ulishawahi kuvujisha zile picha na video, hakuna kingine ambacho unacho. Kama unacho vujisha. Halafu tuone. Basi bwana, mambo yakawa hivyo. Lakini nikaja mimi upande wangu kufikiria ni kwamba Harmonize alipataje ujasiri wa kumtumia zile picha Paula? Akawa anamwambia washa taa, washa nini. Ule ujasiri aliutoa wapi? Pili, Harmonize hakujua Kajala alichokifata kwa Harmonize hii mara ya mwisho. Yeye alijua tu amemsamehe alivyomuweka kwenye mabango, akamtangazia marenji, labda amemsamehe wamerudiana. Lakini mimi naona kilichompeleka Kajala kwa kipindi hiki cha pili kwa Harmonize ilikuwa ameenda kulipiza kisasi. Mtoto kulipiza kisasi ni kwamba alikuwa ameenda kumchuna tu, kwa sababu amemtangazia vitu. Mpaka sasa hivi Harmonize vinamuuma, ndio maana akasemaje, kama Mo Dewji anaweza kuumia kwa kitu chake ambacho amekitoa, kwa pesa ambayo ameitoa, anaiongelea, je, mimi ni nani? Tuendelee sasa.
Kajala bwana aliumia Harmonize kumtumia zile video mwanae za hivyo. Yaani ule ujasiri hatujajua tu. Kuna watu walisema kwamba Harmonize alishawahi kutembea na Paula, lakini baadaye wakakanusha. Yaani lakini mimi navuta picha tu. Ule ujasiri Harmonize wa kumtumia zile picha Paula alizitoa wapi? Kajala aliumia Paula, mtoto uliyemzaa kutumiwa vitu kama vile na mwanaume ambaye mna kwichi kwichi ni aibu, lazima mwanamke yote ataumia. Kwa Kajala alienda kwa sababu ya kitu kinaitwa money. Kwa hiyo haumii. Harmonize kama nawaza kwamba ipo siku Kajala anatamani aombe Harmonize aweke bango aseme take back me. Sidhani kama Kajala anaumia kwa hilo, isipokuwa Kajala alienda kama kulipiza kisasi. Ndio maana alivyoona Harmonize ameanza kutikisika tu akajiweka pembeni. Hebu kwanza ngoja tusome comment. Asingeweza kuishi na Harmonize kila akikumbuka zile video zilizotumwa kwa mwanae. Vuta picha tu, umeona picha za mume wako zimetumwa kwa mtu mwingine, lazima utaumia roho, hata kama ni rafiki yako. Je, mtoto wako eh? Kwa Kajala hakwenda kwa sababu ya mapenzi. Ile pete yote kuvishwa, kujiliza, ilikuwa ni sanaa. Hakuna mapenzi yaliyokuwepo pale. Ehe, tusome comment. Sasa leo utachagua wewe ule mchana au uweke bando. Wewe hapo leo utachagua ule au hiyo hela yako uliyokuwa nayo uweke bando. Maki mambo ni moto. Harmonize pia amesema katika kipengele chake, amesema hivi. Nani huyu Angela alichokisema chote kwenye ile nyimbo hajakosea, hajasema hata kimoja, isipokuwa amefikisha ujumbe kwa njia ya sanaa ya uimbaji. Basi bwana ameandika mengi, akasemaje? Sijui nitaiongelea baadaye kivyake vyake au niendelee. Ni kweli gari kwanza alimpatia, lakini pia yeye Angela ndo aliomba sana aondoke Konde Gang. Mambo yalikuwa yameshakuwa mengi, akamwambia utaweza, nitaweza. Aliondoka na gari, lakini baadaye Angela alikuwa na mwanaume anayejiita mjeshi, mwanajeshi. Huyo mwanaume akamdanganya lile gari, akamtapeli. Kuna mpenzi wake na Angela alimtapeli gari, mambo yakawa ni mengi hivyo. Angela naye amekuja mtandaoni kwa moto akisema, sasa mimi naenda kutoboa kila kitu, si nyie wote, nina siri zenu zote, yani nyingi na mnajua. Sasa mmenitibua, mimi naenda kuvujisha kila kitu bila hata kulewa. Yeye Harmonize amesubiria alewe, mimi sitalewa. Najua mangapi nimepitia mazito, halafu mmenichokoza, mmenitia kidole cha jicho. Sasa nitaonyesha. Tunasubiria picha na trailer kutoka kwa Angela, anaenda kufurumusha, kuvujisha siri yote iliyosababisha Konde Gang kuvunjika na Harmonize kuachana na Kajala. Si wanakwepa kwepa, wanakwepa kwepa. Tutajua kutoka kwa Angela. Amesema taongea bila kulewa. Narudi baadaye. Hello, vipodozi vyetu bado vipo vya Dr. Rashid, popote ulipo vinakufikia. Na wale wenye michirizi, hii hapa ni ya mwenye michirizi. Huu mzigo unaenda Australia. Jamani, wale mlioko nje ya nchi, nje ya Tanzania, msiogope, sisi sio matapeli.
Nasikia huyu ndo dada ambaye anaongoza hizi business zetu online.
Ukituma pesa yako mzigo unakufikia kama ulivyo.
Watu wanapona, watu wanapona, wanatuma kesi, kesi ziko nyingi sana.
Hii ni package ya usoni ambayo unaipata kwa shilingi 60,000. Kuna kuwemo product 5. Ehe, na hii ni ya michirizi, si ndio? Halafu kwa wale wanaotaka kung'aa kuna hii hapa. Ni kiboko.